Kwako. Kuna Mungu wa joka, sio nyoka, joka. Joka.
Huwa naota.
Unaota nyoka.
Ndio.
Mimi wakati unaota nilikuwa sipo. Haleluya. Nishakwambia tangu kijana kwamba hizo ndoto sio ndoto, ni message. Haleluya. Huyo nyoka unayemuota wakati mimi sipo, haleluya. Mimi namuona kwa macho. Lakini sio kama unaota tu. Sio kama unaota tu. Huyu nyoka amefikia hatua fulani anaonekana waziwazi.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ongeza tena shangwe kwa Yesu. Jesus. Haleluya. Hii ni serious matter. Huyu sasa amenenepa, amekuwa mpaka anaonekana waziwazi. Ndiye aliyemchanganya binti yako huyu. Haleluya. Hilo joka ndio linakuharibia. Unamwona binti yako, mwangalie. Unachoona ni binti?
Naitwa Amina.
Haleluya. Amina. Niko hapa kusaidia. Sasa yule nyoka unamuona anafanya nini?
Amen.
Au unamuonaje, tueleze.
Huyo nyoka nimeshamwona huwa zinatokea siku za Jumapili.
Ni siku ya Jumapili.
Tunapokwenda kanisani, tunaporejea nyumbani, pia huonekana na kipindi anapopigwa anataka kuuawa hupotea.
Ehe. Ah, mnampiga kabisa.
Ndio.
Baada ya hapo anapotea.
Alishaingia ndani, akapigwa, akatoka nje, akamshambulia, akaingia sehemu tu akapotea. Na kuna siku amekuja kwenye banda akaingia, baada ya kumpiga akapotea. Na kuna siku ametokea watoto wakiwa wanacheza kwenye miti, baada ya kusema nyoka huyu hapa, mzee aliponyanyuka akaenda, yule nyoka akapotea. Mpaka leo hatujawahi muona tena.
Sasa nakuombea. Leo nakuombea.
Amen.
Nataka kuna huyo nyoka kesho namkuta mwenyewe, aidha amelewa ameishiwa nguvu au amekufa.
Ongeza makofi na vigelegele.
Ndipo utakapojua. Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana. Baada ya hapo tukifanikisha kumuua huyo nyoka, baada ya hapo utaona kila kitu kinakuwa chepesi kwenye maisha yako.
Oh yes.
Kwa sababu tatizo ilikuwa inasababisha shida juu ya shida. Haleluya. Sasa alipo. Bwana asifiwe sana. Na kuponda kichwa, na kuponda kichwa. Nimepewa mamlaka ya kuponda kichwa katika jina la Yesu. Nimepewa mamlaka ya kuponda kichwa. Nimepewa mamlaka ya kuponda kichwa. Hey! Kufa! Makua! Popoa yule! Popoa yule! Nakata! Nakata!